Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Pastor Elijah Lutta. I'm born again. I love Jesus Christ as my personal savior. Nakukaribisha tena katika neno hili tunapoenda kubarikiwa pamoja. Na leo nataka kuzungumza kuhusu jinsi ya kujua kukaa na mtu ambaye amejeruhiwa. Jinsi ya kujua kukaa na mtu aliyejeruhiwa. Unajua hii maisha tunaishi, watu wengi sana wamejeruhiwa. Wewe ni mama na unaenda kuoleka kwa mwanaume mwenye alijeruhiwa, utakaje na huyo mwanaume? Wewe ni mume na unapatana na msichana mwenye amejeruhiwa na kijana, utakaje na yeye? Wewe ni boss na unapata wafanyikazi wamejeruhiwa, utakaje na wao? Wewe ni mfanyikazi na unapata boss mwenye amejeruhiwa, utakaje na huyo boss? Wewe ni mchungaji, unapata mshirika amejeruhiwa, utakaje na huyo mshirika? Wewe ni mshirika, unapata mchungaji ambaye amejeruhiwa sana, utakaje na huyo mchungaji? Jina la Bwana ibarikiwe sana. So lazima uunderstand jinsi ya kukaa na mtu ambaye amejeruhiwa. Biblia inasema katika Job chapter number 24, haleluya, Ayubu 24 mstari wa 12, ya kwamba roho iliyojeruhiwa inapiga makelele kila wakati. Na mtu akijeruhiwa utajua vile anakaa. Anybody mwenye amejeruhiwa, ukikaa naye dakika kidogo tu, within 1 minute utajua huyu mtu amejeruhiwa kabisa. Roho iliyojeruhiwa inapiga makelele kila wakati. Haleluya. Maybe kuna mume wako anapenda kupiga makelele kila wakati, ama mke wako, ukifuatilia sana huyo mtu alijeruhiwa mahali. Ama mchungaji wako anapenda kupiga makelele kila wakati. Huyo mchungaji kuna mahali alijeruhiwa, mu understand. Ama mshirika alijeruhiwa kila mahali. Ama mwanabiashara kuna mahali alijeruhiwa. So lazima ujue jinsi ya kukaa na hao watu. Jina la Bwana barikiwe sana. So jambo la kwanza ambalo litakusaidia unapokaa na mtu aliyejeruhiwa, mtendee mema kwa wingi. Yaani mfanyie mambo mazuri sana kwa wingi kuliko mabaya. Tunaangalia hata habari ya kitabu kile cha Luka, Luka 10:30 mpaka 34. Tunaona yule mtu ambaye alikuwa ametoka kule, alikuwa ametoka Jerusalem akienda Jericho. Biblia inasema kwamba akiwa njiani alivamiwa na watu, wakamnyang'anya mali yake, wakampiga, wakamjeruhi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Biblia inasema kwamba kuhani akapita akamuacha pale, Mlawi pia akapita akamuacha pale. Umejeruhiwa na umekutana na watu kama hao. Sasa utafanya namna gani? Lakini Msamaria mwema, a good Samaritan, Biblia inasema kwamba alipotokezea akafunga zile jeraha zake, akamtendea mema kabisa. Ukitaka kukaa na mtu aliyejeruhiwa vizuri, mfanyie mema. Ile mema utakuwa unamfanyia itafunika ile majeraha yote ambayo alikuwa amefanya nini? Alikuwa amejeruhiwa. Jambo la pili, usimkumbushe majeraha yake ilitoka wapi. Haleluya. Kwa mfano unapata mtu maybe ako na alama kwa mwili, unamuuliza na unajua hii alama nini ilikufanya kwa hii mwili? Nini ilifanya hii kazi yako ikaisha? Nini ilifanya kanisa ikapungua hivi? Nini imefanya ndoa yako mpaka imeisha? Nini imefanya mambo yako inakaa vile inakaa namna hivi? Nini ilifanya mpaka siku hizi ushikangi pesa? Wacha kumkumbusha hiyo majeraha. Huwezi kaa na huyo mtu. Wewe umeenda kufanya kazi kwa kampuni, unakumbusha bosi wako, bosi, mbona hii kampuni siku hizi hainanga watu? Wewe huwezi kaa na huyo mtu, utapigwa hadi utafutwa kazi. Biblia inasema, haleluya. Na ndio Biblia inasema katika Zakaria 13 verse 6 ya kwamba na utaulizwa haya majeraha uko nayo uliyatoa wapi? Nao utasema niliyatoa katika nyumba ya rafiki zangu. Wale watu wanakuuliza hiyo majeraha mahali penye ilitoka, au watu hawafai kabisa. Wanakukumbusha ile mambo, ile uchungu ulipitia. Haleluya. Mama alifanyiwa jambo maybe kwa mwili wake, unamuuliza na hii kitu nini ilisababisha ikafanyika? Unamkumbusha mbali sana. Na maybe huyo mtu aliponea mauti kidogo. Wacha kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kukaa na mtu aliyejeruhiwa, usifanane na yule mtu ambaye alimjeruhi. Wakati unapounganika na yeye, tafadhali jaribu kuwa mtu tofauti. Usifanane na yule mtu mwenye alimjeruhi. Yaani usije na zile tabia zenye zilikuwa juu ya yule mtu ambaye alimjeruhi. Kwa mfano yule mtu maybe alikuja akamuibia, usikuja na roho ya wizi, kuja na roho ya uaminifu.
Maybe yule mtu alikuwa anamsumbua, usikuje na roho ya kumsumbua. Maybe yule mtu alikuwa mtu ambaye hakuwa anamtakia mabaya, usikuje na hiyo mambo. Jaribu kukuja ukiwa mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije na usifanane na yule mtu aliyemjeruhi. Then number 4, usifanye urafiki na yule mtu ambaye alimjeruhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine uko na mtu lakini yule mtu uko na yeye, uko na urafiki na yule mtu aliyemjeruhi. Mtu alijeruhi mama yako, anapitia mambo mazito, na wewe unafanya urafiki na huyo mtu. Mtu alijeruhi mchungaji wako, anapitia mambo mazito, na wewe unafanya urafiki na huyo mtu. Haleluya. Mtu alijeruhi bosi wako, anapitia mambo mazito, na wewe unafanya urafiki na huyo mtu. Hauwezi ukakaa na mtu aliyejeruhiwa kama unafanya urafiki na yule mtu ambaye alimjeruhi. I wish hili somo litabariki watu wengi sana. Yeyote atapata hii video, niko na imani kabisa hili somo litakubariki kwa jina la Yesu. Maana nakupatia video zitakusaidia kukaa na wale watu wamejeruhiwa. Na 3/4 ya wale watu wanaishi hapa chini ya jua, wengi wamejeruhiwa. Kwa hivyo hao watu lazima ujue jinsi ya kukaa na wao. Number 5, usije ukajiinua mbele yake. Mtu mwenye amejeruhiwa ukiwa na yeye, usije ukajiinua mbele yake. Ninamaanisha nini? Usije ukamwambia unajua, ingekuwa ni mimi, huyo mtu angejua mimi ni nani. Ingekuwa ni mimi nilifanyiwa hivi, mimi singeruhusiwa nifanyiwe hivi, mimi singeruhusiwa mambo yangu iharibike, mimi singeruhusiwa eti niingie kwa hizi alama. Hapana. Yaani unaijiinua mbele yake, unamuonyesha uko superior kumuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti ingekuwa ni mimi wale wanyang'anya hawangeninyang'anya, ingekuwa ni mimi singekoniwa. Hapana, wacha kumwambia hiyo mambo. Wewe kaa na yeye na unyenyekee. Hata kama uko na nguvu kumuliko, tafadhali nyenyekea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukianza kujiinua kwake ataona sasa ni kama wakati alikuwa anajeruhiwa, kwani wewe ulikuwa wapi? Si ungekuwa pale ungemsaidia. Then jambo la mwisho number 7, number 6, mtie nguvu. Haleluya. Mtu aliyejeruhiwa anahitaji kutiwa nguvu. Hata kama jeraha ni kubwa namna gani, mwambie Mungu atakuponya haya majeraha na utaendelea mbele. Hata kama kazi yake unaona imeisha kabisa, mwambie Mungu atainua tena kazi yako. Haleluya. Hata kama huduma yake imeisha, mwambie Mungu atainua tena huduma yako. Haleluya. Hata kama ndoa yake imeisha, usije kumweka maalama zingine, hapana. Mwambie God will restore back your marriage in Jesus mighty name. Mwambie Mungu atakupatia kazi tena. Amejeruhiwa na watu, amenyang'anywa pesa. Usiende kumwambia unajua wewe uko carelessness, hujui kuweka pesa, hujui kufanya nini. Hapana, mtie nguvu. Mwambie hizo pesa zilienda, kama zilienda ngiri 50, Mungu ataleta 100. Kama zilienda 500,000, Mungu ataleta milioni 1. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wamejeruhiwa kiafya watie nguvu. Waambie Mungu atawaonekania tena, atawarejeshea afya yenu tena. Nataka nikuombee na Bwana atakubariki sana. Nimesema kwamba kama utakosa kupata ile somo, tutafute katika YouTube, search Pastor Elijah Lutta na Mungu atakubariki. Like page yangu pia na Mungu atakubariki kule Facebook na hata TikTok, na Bwana atawabariki. Na nimeishi nikisema ya kwamba kila wakati ninawapenda sana na upendo wa Kristo Yesu. Hata leo imekuwa siku ya Jumapili, nimeomba na nimewakumbuka sana kwa maombi. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama haya maombi ninaipeleka. Kuna mtu mahali Bwana amejeruhiwa. Kuna mtu mahali Bwana kazi yake iliharibiwa. Kuna mtu mahali Bwana ndoa yake ilijeruhiwa. Kuna mtu Bwana huduma yake ilijeruhiwa. Kuna mtu Bwana afya yake ilijeruhiwa. Kuna mtu Bwana anaishi na majeraha, kama vile yule mtu aliyekuwa anatoka Jericho, aliyekuwa anatoka Jerusalem akienda Jericho, akafika njiani watu wakamjeruhi. Bwana, watu wanaishi na majeraha, na umetuambia katika Ayubu 24:12 ya kwamba roho iliyojeruhiwa Bwana inapiga makelele kila wakati. Kuna watu wanaishi na makelele, kuna watu wanaishi kila wakati wakiwa na uchungu ndani yao. Mungu awaponye kuanzia dakika sasa. Nimetamka majeraha yote yaliyokuwa ndani mwenu, Mungu akaweze kuyaondoa. Mungu areplace na mambo mema. Nimewabariki na nimewabariki. Nimetangaza uponyaji katika vidonda za kiroho na katika vidonda za kawaida. Mungu awabariki na watetee. Asante kwa maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. God bless you, God bless you, God bless you. Shalom.